Pahali kunaitwa Ol Kalou. Hapo niko na ni susu yangu ako hapo na mmemsalimia sana.
Mm.
Ni my fan number one.
Oh.
Soso. Kwaje? Sio lazima unamsalimia at least ukisikia mtu ako mtaa fulani unamgotea.
Ni kweli.
Yeah.
Mm.
Okay, safari imekuwaje?
Nikuwa salama. Tunashukuru.
Thank you.
Mm.
Okay, leta maneno. Najua uko na maneno mingi.
Maneno nayo si tafadhali. Maneno.
Lazima unapatana na mambo kama hayo. Ndio at least inakufanya unakuwa mwerevu. So ni kama ulitoka kwako.
Nilitoka, mimi nilienda nikachukua nguo zangu nikatoka na nikaenda hata nikaachana tu na hiyo maneno juu nasikia tu roho yangu tu vibaya, nasikia tu naumia. Nasikia tu nimekasirika. Nikatoka kwa hiyo boma na nikaenda.
What about dad? Nimeweza kuongea na dad.
Hata Dan sijaweza, okay, sijaweza kumuongelesha ile kumuelezea venye kulienda ama nitoka huko kwao kwa babake, sijamuelezea. But nitakuja kumuelezea tu. Kwanza nataka kwanza kunitulie, nijue venye nitaongelesha mtoto wangu. Sitaki nimuongeleshe nikiwa na hasira.
Sababu inauma.
Inauma sana zaidi.
Na what can you say kulingana na hii mambo penye imefika?
Hii mama mahali imefika, mimi hata naendelea tu kuchanganyikiwa. Ndio hata nashindwa nitasema aje. Nikiimagine, yani nimekaa na mtu kwa
Nikwambia sitaki kukuona tena. Nilikwambia sitaki kukuona tena wewe.
Pole pole. Pole sana. Si nimekuja kujitetea, nimekuja kujitetea.
Nilikwambia aje? Nilikwambia sitaki kukuona.
Tafadhali pole sana.
Wewe ni mjinga sana, wewe ni mzee wa aina gani?
Nimekukosea.
Hebu niondokee wewe.
Tafadhali nimekukujia.
Nilikwambia sitaki kukuona. Unasikia?
Tafadhali, tafadhali please.
Toka kwa maisha yangu kabisa. Sina sasa hii ni nini?
Nisikize please.
Hii ni nini unataka kunionyesha wewe?
Nisikize, nisikize. Mimi ndio nimemwambia usiingilie Dave.
Hii ni nini?
Dave hana shida.
Unamwambia nini?
Mimi ndio nimemwambia akuite.
Unamwambia anajua kenye anapitia?
Si tulikuja tuongee.
Mbona ulimwambia nini?
Baba Dan, mzee amesema anakuja guys.
Yes.
Nimesikia umesema die, wewe die.
Mtoto ni wangu mimi, na sasa kushinda nikisumbuliwa na ma DNA mnashinda mkiongea hapa.
Wacha afike.
Hiyo lazima itafanywa.
Kama huyu unaenda ma DNA, sijui shida gani yako naona ma DNA, kutupa pesa bure. Mimi mtoto ni wangu Dave.
Hiyo lazima itafanywa baadaye.
Hiyo maneno ya kunisumbua akili na kutumia pesa yangu bure, hiyo sitaki.
Upende usipende, lazima itafanywa DNA.
Sababu ni kuwaste pesa yangu.
Nimesikia mlango kama inagonga gonga, si ndio?
Sasa mwenye mtoto ndio.
Wacha niangalie, wacha niangalie venye iko. Kwani iko nini? Mzee, mzee mzima. Vipi vipi?
Kabisa kabisa.
That's great.
Nishafika.
Uko aje lakini?
Niko poa.
Hata mimi niko fiti.
Kabisa kabisa.
You can have a seat there.
Mr. Dan. Nimerudi.
Anaitwa Senior Dave.
Senior Dave, nimerudi tena.
Keti hapo, keti pale, keti pale.
Nimerudi tena hapa.
Aha.
Na mwili bado inanipeleka mbaya.
Umefanya vizuri kukuja. Because that is good. Yes, mzee. Sijui kama unaelewa ile kitu imefanya niite huyu.
Sasa si unataka, si tulikuwa naye siku nyingine hapa. Si unasema ndio anasema yeye ndiye Baba karen.
Baba Dan, unajua huyu?
Hatujai kupatana na yeye mimi.
Haumjui.
Simjui.
Mimi hata sijampata huyo mama.
Mpaka kwa TV haujamuona pahali.
Lakini nilikuwa nimemuona akisema sijui ni yeye.
Huyu ndio anasemaga yeye ndiye sijui Baba karen huyu.
Hapana, usiongee. Kitu nataka nikuulize mzee, umekuwaje lakini?
Tena nauliza mimi niko salama.
Aha.
Tena nauliza hii kesi bado tutarudi pale pale tena mwanzoni.
True or false? Nitasema tunaweza rudi ama tukatae. Kitu nataka nikuambie kitu moja. Maana ya ile kitu imefanya nikuite hapa ni kwa sababu kuna mtu hapa ana claim ndiye Baba karen.
DNA.
Na pia on his side pia nitasema kuna mtu ambaye ni wewe una claim karen ni mtoto yako. True or false?
Kabisa. Lakini
Ngoja, ngoja. Nataka tuende na step. True or false? Baba karen. Hebu tuambie ni kwa nini umesema mtoto ni wako na huwezi enda DNA.
Haitaki Baba karen, anaitwa Baba Dan.
Baba sahii anajiita Baba karen.
Wewe usijaribu kujiita hivyo.
Wacha nimuulize.
Naitwa Baba Dan, lakini karen ni mtoto wangu.
Na kwa nini umesema karen ni wako?
karen ni mtoto wangu kulingana na hivi Dave. Mimi nimemuona karen. Though sikumlea katika utoto wake, lakini vile nilimuona karen tulikuja na tukapatana na tukaelewana. Na kuna ile kitu inaitwa damu kuvurutana, kama unajua kitu kama hiyo wewe. Mimi huyo mtoto ameingia na nikamuona, damu zetu zikavurutana, nikaona huyo mtoto wangu kabisa. Na si need kushinda nikiproviwa na mtu yeyote ati sijui kufanya ma DNA ama prove any sort of proof staki.
Mimi ile kitu naamini ni ati huyo mtoto ni wangu. Na si hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuniambia huyo mtoto sio wangu. Sababu already
Wewe bado unabaki kusema karen ni mtoto wako.
Eh, karen ni mtoto wangu.
Unabaki kusema karen bado ni mtoto wako.
Si ndio?
Huyu mzee anataka kufanyana nini na yeye?
Okay. Mimi nataka hivi mzee. Nataka tusikize huyu mama kwa sababu amekuja na point. Na pia ukituambia uamuzi yako ni gani. Nataka tumsikize kwanza.
Wewe ndio nimesikia ukisema wewe ni baba Ndio.
karen.
Na mimi ndio mama Dan. Mimi ni bibi ya huyu. Huyu mwenye anasema mtoto ni wake. But mimi nimekuja hapa kutafuta solution ya hii mambo yote. Nimesema tufanye DNA. Last time niona mkisema hamwezi kuwa nini? Hamtaki kufanya DNA juu hamna pesa. Leo nimekuja na hiyo pesa tufanye DNA.
Ah, shukrani.
Sasa hiyo maneno sasa ile kitu sasa kwanza inaniudhi sana Dave, ni kusikia unasema ako na pesa. Pesa anaongea pesa yake ama pesa yangu? Umeuza ng'ombe yangu.
Maana sana.
Tuwe tunaongea
DNA lazima ifanywe.
Sasa wewe ile kitu inanishtua na inanishangaza ni kusikia huyu huyu
Itatoka
Niko nayo, nimekuja nayo leo.
Hiyo pesa ni yako ama ni yangu?
Pesa ni yangu.
Ng'ombe ni yako ama ni yangu?
Na nimekwambia DNA lazima itafanywa.
Hiyo kitu inaniudhi zaidi.
Mtoto unasikia hata ni wausi hata si wako. Na wewe Wewe nani wewe?
Nani huyu wachana na yeye huyu hata Kivipi?
Ati mtoto ni wake. Iwe usikii wewe. Na bado unasema tusifanye DNA unakataa.
DNA mnafanya nini na mtoto ni wangu mimi?
Ai, DNA lazima itafanywa.
Mtoto wangu baba.
No, nauliza DNA mnafanya ya nini na mtoto ni wangu?
Lazima DNA ifanywe. Wewe huyu mtoto ni wa huyu. Karen ni wa huyu.
Nani amekwambia?
Huyu ni baba Karen.
Nani amekwambia?
Wewe baba Karen.
Kivipi bwana? Kivipi bwana? Karen mimi ni wangu. Nani amekwambia hivyo?
Uko ready tufanye DNA?
Hata
DNA ni ya nini? Mimi najiamini.
Mimi nimekuja hata na vitu za kuprove.
Vitu za kuprove nini? Ni vitu gani? Vitu gani za kuprove? Vitu gani hizo unakuja kuleta hapa za nini una prove? Nini hizo unasema una prove nini? Ni nini za kuprove?
Hii ni birth certificate ya karen.
Hii ni photocopy. Certificate of Birth, Republic of Kenya.
Sasa hii ndio ile proof umeleta hapa. Hebu nione.
Birth in Nyandarua County, District Nyahururu. Entry number, where born, name karen Wanjiru.
Karen Wanjiru Kimani.
Sasa mtu ameenda ameokota mabirth certificate za wenyewe huko unakuja kuambiwa.
Na wenyewe wewe nyamaza.
Hii ni copy, photocopy.
Nauliza mtu ende.
Wacha wewe, ni nini mbaya?
Date of birth 0902 1998. Sex male. Sex female, eh? Name and signature of father ni wewe. Name and modern.
Sasa hiyo yote ni fiction. Hapa hakuna kitu iko hapa. Hii ni makaratasi mtu ameenda ameokota akaprint.
Wewe kwani unachukua mtoto wenyewe na
Wewe wacha kuniambia gani hii, hebu nione.
Wacha mchezo.
Ya nini hii birth certificate gani unaniambia? Hii yote ni fiction.
Mtoto si wako baba Dan.
Mtoto ni wangu mimi.
Nini wewe wewe? Mtoto si wako.
Nisielewi nini?
Huyu ni baba karen.
Mtoto si wako.
Kwa nini?
Mtoto si wako.
Kwa nini? Sababu ya makaratasi huyu jamaa ametoka kuokota huko.
Wewe mbona hii? Mbona huna?
Sababu ya makaratasi huyu ametoka kuokota huko.
Mbona huna?
Huyu mtoto si
Mtoto si wako. Nini?
Kivipi? Kivipi? Ya, hii ni fake. Hii ni makaratasi umeenda umeokota mali umejaza majina zako.
Niambia mambo ya karatasi zangu.
Amekana nini?
Mtoto
Wewe nimekwambia mtoto si wako.
Hiyo ni fake.
Nini uelewi wewe?
Sasa mbona unasema
Una
Unaniambia mtoto si wangu na mimi najua ni wangu.
Na si wako.
Yako amekubali DNA ifanywe.
Mimi DNA haifanywi na pesa yangu.
Hata ifanywi, haijafanywa.
Mbona nafanya na pesa yangu? Unauza ng'ombe yangu kwani unakuja kuniambia mambo ya DNA? Unaniambia mambo ya DNA gani?
DNA itafanywa.
Unaniambia mambo ya DNA gani?
Itafanywa DNA.
Hii ni makaratasi huyu jamaa ameenda amechukua kwa ameprint amesema.
DNA lazima ifanywe.
Karatasi Enda uokote zako ukuje nazo.
Mwambie DNA lazima ifanywe.
Eh? Hapo unakuja kushikana mkiwa wawili kuja kuniambia mambo ya DNA.
Wewe uko na nini?
Sema karatasi zangu za kuokota
Makaratasi ni za kuokota, ni zako za kuokota. Zako ni za kuokota. Kwani ni gani hizi makaratasi unakuja kuniambia ati DNA ati sijui birth certificate? Birth certificate gani?
Nimekwambia mtoto si wako. Nini wewe baba Dan wewe? Nini umekuwa ni umeenda kuuliza kwani umerogwa ndani kula tena na tena.
Nini?
Mtoto si wako.
Nimerogwa na nini? Ni wangu.
Wewe Nini mbaya ingia kwa hii kichwa yako?
Mtoto si wako wewe.
Ni nini?
Mtoto hakuna kule DNA inafanywa.
Huyu baba amekorogwa huyu.
Wewe kwani umerogwa wewe? Mtoto wenyewe unasema si wako.
Nimerogwa na nani?
Mtoto wako ni Dan. Ni nini mbaya?
Si ndio wote ndani wangu, wote ni wangu, hata huyo karen wote wawili.
Ani wewe wawili.
Eh.
Mtoto si wako. Nimekwambia mtoto si wako wewe.
Eh? Sasa unaona Ukikuja kushinda ukisema hapa makaratasi gani unakuja kushinda
Amekorogwa kabisa. Sasa umechukua karatasi zangu.
Hii makaratasi gani umekuja kushinda mkinisumbua hapa na hii makaratasi. Hiyo ndio ni upuzi.
Wewe baba wewe.
Hiyo ndio ni upuzi.
Wewe.
Hiyo yote ni upuzi.
Sasa karatasi zangu unararua.
Na msinisumbue tena hapa kwanza.
Wewe ni nini? Mtoto si wako.
Tulia, tulia.
Hakuna tuli.
Senior Dave.
Na DNA lazima ifanywe.
Unararua karatasi zangu wewe na unatoka unaenda.
Hakuna pahali unaenda.
Kuna mahali naenda, rudi hapa, DNA lazima ifanywe.
Karatasi zangu unararua.
Mmerusha hapa nifanye nini?
Karatasi zangu unararua.
Nifanye nini?
Lazima
Nini?
Na kuna lazima DNA
DNA.
Hakuna DNA itafanywa.
ifanywe nini? Ah, baba sikiza.
Karatasi zangu unararua.
Mkuja hapa kuleta makaratasi zenyu hapa.
Kwanza usikize, hebu keti hapa kwanza.
Birth
Usikize, DNA
Nini mnakuja
certificate zangu
lazima
kuniambia nini?
unararua.
ifanywe.
Huyu baba.
Mnakuja kuniambia nini? Mambo ya DNA na makaratasi fake zenyu.
Usiwezi kaa karibu na yeye, nitaua huyu.
Kwa nini unasema DNA isifanywe?
Nitakumaliza.
Ya nini? Na mimi mtoto ni wangu.
Sasa mbona umerarua?
Si unaona makaratasi imerarua karatasi.
Gani hii? Maana hiyo hakuna makaratasi ya maana iko hapa.
Senior Dave. Mimi nifanye nini?
Baba Dan, kwani kichwa yako iko na shida ama nini?
Kichwa changu ni mzuri sana.
Wewe kwa umerogwa.
Wewe labda yako wewe, yako iko sawa?
Mimi nifanye nini? Huyu mzee nitaripoti yeye. Naripoti yeye.
Ala, unakuja kuletea makaratasi
Unachukua kwa nini?
Unalala ndani.
fake.
Sasa unararua kwa nini?
Unalala ndani leo.
Si makaratasi yote hii ni fiction.
Nimekwambia mara ngapi mtoto si wako? Nini uelewi? Kwani umerogwa wewe?
Leo unalala ndani.
Nimerogwa na nani? Umeniroga.
Andika nimekuroga mimi ndio nakwambia mtoto si wako na usikie.
Leo naenda kukuripoti.
Mtoto ni wangu.
Unasikia kwa hiyo kitu yako usikie?
Senior, unaweza niachia huyu
Mtoto si wako.
Nani amekwambia hivyo?
baba dakika moja?
Nimekwambia mtoto si wako. Unge baba kaya nini
Dakika moja tu niachie huyu baba.
Kwa sababu amekuja na makaratasi fake hapa.
uelewi? Alimakala fake nini? DNA wacha tufanye DNA. Baba Dan tafadhali wacha tufanye DNA ni nini?
Na pesa ya nani?
Na hiyo pesa yenye niko nayo.
Hiyo ni pesa ya ng'ombe yangu
Senior, niitie polisi
Na mimi
hiyo.
Niitie polisi hapa.
nimejitolea tufanye hiyo DNA.
Polisi waitwe hapa.
Ah, watu wote wakuje hapa.
Huyu atoki leo.
Mnataka huyo mama aitwe, huyo mama bibi yako huyo muite na huyo mwingine mwenye alisema ni mama kale, waitwe wote hapa. DNA ifanywe.
Siwaite. Lakini DNA haifanyi.
Itafanywa, mbona unakataa ifanywe?
Na pesa ya nani?
Baba Dan acha hizo ni nini?
Na pesa ya nani?
Hiyo pesa mimi niko nayo na nitafanya DNA lazima.
Kama bibi yako amekubali DNA ifanywe, inafanywa.
Lazima ifanywe DNA.
Ako na pesa.
Hakuna.
Nakwambia DNA itafanywa.
Ile kitu iko, hata wewe toa pesa yako ifanye DNA.
Ako na pesa.
Toa yako wewe ifanye DNA.
Mimi nitatoa hiyo pesa. Mimi nimesema nitatoa pesa.
Mimi natoa pesa na mtoto ni wangu.
Si mimi mtoto ni wangu.
Alisema vizuri sana hana pesa. Mimi nitatoa.
Umerarua karatasi, umerarua birth certificate.
Si mimi mtoto ni wangu. Hakuna birth certificate hapa, hiyo ilikuwa ni
Senior Dave,
Sikiza,
makaratasi fake.
amerarua certificate ya mtoto.
DNA wacha ifanywe. Mbona unakataa DNA ifanywe?
Sababu mtoto ni wangu.
Wewe unalala ndani leo.
Mtoto si wako.
Nani amekwambia sio wangu?
Leo unalala ndani wewe. Leo unalala ndani.
Nimekwambia mtoto si wako Baba Dan. Nini?
Mtoto ni wangu, mimi najua
Mtoto ni wa
Leo unalala
hivyo.
huyu.
ndani.
Ala,
Leo
Wewe unataka kuprove.
wewe hivi mniambia
unalala ndani.
Na badala ya hiyo wote sote tufanye DNA. Ni nini mbaya na wewe? Hata tufanye DNA.
shida ya DNA ni ninafanya
Kubali ifanywe.
Senior Dave, niitie polisi hapa.
DNA na pesa ya nani?
Oh, shida yako ni pesa.
Niitie polisi hapa.
Pesa mimi ndio niko nayo. Mimi ndio niko nayo pesa.
Niitie polisi hapa.
Umeni disappoint.
Kwa nini?
Niitie polisi hapa.
Mbona unasema tusifanye DNA na unajua ile kitu tunatafuta?
Bado
Tutatafuta mali.
Umesahau tunatafuta mali.
umesahau.
Ni mali tunatafuta, sikatai.
Sasa nikuulize,
Lakini sasa ma DNA za karen zinatokea
Niitie polisi hapa.
wacha nikuulize swali moja.
wapi?
Tumepata, tunatafuta gold. Hatutachimba chini ndio tufikie gold.
Mtoto si wako.
Kwa nini hutaki kunisikia?
Ni nini?
Wewe mbona unasema sio wangu? Kwani ulikuwa hapo ukajua sio wangu?
Uko na proof gani? Wewe uko na nini hapo kusema ati mtoto ni wako?
Si mimi najua.
Nimekwambia mtoto si wako na hii kichwa yako ni kama umerogwa wewe.
Mtoto ni wangu, Karen ni wangu.
Wa nani?
Karen ni wangu.
Ni wangu. Na usikuja na hiyo makaratasi yako hapa tukija
Karen
Wacha kusema ni wako, ni wako, ni wako.
kuprove.
umerarua.
Super, mtoto ni wa huyu, nini mbaya?
Senior Dave, umeangalia hata jina ya baba?
Si babake ndiye huyu. Si ni Kimani nini?
Jina ya baba umeona?
Baba ya karen.
Inasoma nani?
Sam
Huyu si baba ya karen, huyu ni mtu ameenda ameokota makaratasi fake na akaleta hapa.
Ameona wewe uko na nini yale makaratasi wewe uko nayo?
Enda uokote ukuje
Si niko naye, mama karen ako
Kubali.
nayo, enda uokote
nayo, mama karen ako nayo.
Mama gani wewe kwanza unaacha kushinda kuniambia mama
yako.
wacha kubebewa akili na hawa watu.
gani? Unabeba akili kwa nini?
Wagani?
Enda uokote yako.
Wagani?
Kubali.
Okay, sawa. Mimi nauliza Baba Dan, kwa nini usikubali tufanye DNA? Niite the other gender hapa wakuje wachukuliwe damu zao.
DNA hiyo mnashinda wewe, hiyo DNA
Daktari aende akafanye.
Mimi naitwa daktari sai.
mnashinda mkiongea kuhusu. Mimi DNA itafanywa na pesa yangu, hiyo nimekataa.
Wewe ushinda ukisema mama una pesa yako, pesa yako gani?
Already ni ng'ombe yangu imeuzwa wewe. Una imagine hiyo pain ya ng'ombe yangu kuuzwa?
Hata ushinda kusema mama una ng'ombe yako gani iliuzwa?
Na hata hakuniambia.
DNA lazima itafanywa.
Unakataa ifanywe kwa nini kama una prove mtoto ni wako?
Mbona unakataa
Wewe mbona utoi pesa?
Kubali.
ifanywe?
Wewe ndio mbona utoi pesa ya DNA?
Kubali.
Hebu kuuliza tena, mbona unakataa DNA ifanywe kama una proof kabisa?
Mimi nimekuja na karatasi zangu umerarua.
Makaratasi gani? Ile makaratasi ni fake.
Mimi nimekuja na birth certificate umerarua yote. Kwanza leo unalala ndani wewe.
Hii makaratasi ni fake.
Leo unalala ndani, leo unalala ndani.
Ni sawa, hakuna shida, hakuna shida.
Leo unalala ndani.
Mbona unakuja unararua makaratasi?
Sababu ni fake.
Umeanza kwa nini?
Birth certificate.
Nini unaficha?
Sababu ni evidence fake.
Hiyo ni photocopy.
Nikuulize, nini unaficha?
Hakuna
Tu wewe niambia,
Wewe uko na original yake. Uko na original.
Eh? Niko nayo, niko nayo.
Iko wapi? Na mimi sijui.
Uko nayo.
Iko wapi?
Iko na mama karen.
Ati kuna mama karen?
Eh.
Aitwe basi. Wewe mama karen acha itwe pana DNA lazima itafanywa.
Kwa mama karen aitwe hapa.
Najua hakuna kitu kunayo.
Na sio hakuna DNA tunafanya na pesa yangu. Uende utafute pesa yako mkiwa na huyu mzee, mkuje na pesa zenu mfanye DNA.
Itafanywa. Mimi ndio nitalipa, sio wewe. Kwa pesa ni wewe uko nayo. Mimi ndio niko na hiyo pesa, sio wewe.
Nikuulize swali lingine.
Eh.
Nasikia ukiclaim ukisema hakuna DNA inafanya na pesa yako force.
Eh.
Na nikitoa hiyo pesa.
Eh. Tena DNA ni ya nini?
So ni DNA utaki, si ndio? Sio ati mambo na pesa.
Huyu hataki, huyu mragai huyu, wewe mragai wewe unachukua watoto wenyewe hapa wewe.
Mimi mtoto ni wangu. Mtoto mnachukua watoto.
Mragai wewe.
Niko na Dan, niko na ni watoto ni wengi, siwezi ita mtoto mimi.
Uko ndani peke yake, wewe ushiki nini ni mbaya?
Ala.
Umerogwa wewe.
Na nani?
Hata ndani wako umefanya DNA.
Wewe ndio umeniroga?
Wewe fanya DNA, kubali DNA ifanywe.
Hakuna DNA itafanywa.
Hata ndani wako umefanya DNA.
Itafanywa.
Hata ndani wako umefanya, hata ndani wake
Wewe ndio unasema ama ni mimi?
Sasa ulikuja sasa mahali yako, unakumbuka mtoto wetu venye mambo zenye anapitia.
hajafanya DNA. Ah, huyu mzee hana mtoto huyu. Huyu mzee hata hana mtoto.
Wacha hiyo DNA ifanywe tujue ukweli.
Huyu mzee hata hana mtoto.
Jua kile kilikuleta hapa. Wacha kubishana, wacha hii DNA ifanywe.
Sasa sikiza Mama Dan, nikwambie na nikwambie tena.
Huyu mzee hata hana mtoto.
Mbona ulifanya mambo bila mimi kunihusisha?
Unaniambia nini? Wacha ushinde kuniblame'me. Unaniblame nini?
Si
Wewe una
Mimi nafaa
hivyo?
mtoto.
kublame wewe.
Kwa nini?
Wewe ndio ulifanya mambo hiyo, mambo yote ifike hapa. Lakini saa hii wakati nataka tuweke kwa mwangaza hutaki.
Nilifanya nini?
Nataka tukae tu kwa giza.
Unaenda ukichukua chukua watoto wa wenyewe hapa ukisema ni wako.
Baba yake ako hapa. Bado wewe unasema ni baba yake. Ni kuna shida gani wewe mzee?
Unachukua chukua watoto wa wenyewe hapa.
Sasa sikiza Dan, mimi sikiza Senior Dave. Hii maneno yote imeharibika sababu ya huyu. Kwenda kushika vitu zangu anauza na mimi hajaniambia.
Nimefanya nini?
Tena hii ma DNA nashinda akiongea kuhusu. Kwani unashuku mtoto huyu sio wangu kwa nini?
Senior Dave amesema akijitolea hizo pesa zako akijitolea
Mtoto si mtoto wako, si baba yake ako hapa na amekuja na birth certificate imerarua.
Unajua mimi sina shida na karen.
hizo pesa.
Karen ni mtoto wangu.
Okay, mtoto umesema ni wako, si ndio?
Eh.
Wacha DNA ifanywe. Mimi ikifanywa nitakubali. Ikifanywa nitakubali mtoto ni wako. Ikifanywa.
Nani atakubali ifanywe?
Hataki mambo ya DNA.
Nimesema DNA ikifanywa nitakubali mtoto ni wako. Wacha DNA ifanywe.
Wewe mzee unaenda
Unajua hata hizo
Mbona ukataa?
ukiokota watoto wa wenyewe hapa.
stakabadhi umekuja nazo. Unajua hata karen, mama Karen ako na hizi makaratasi kama hizi za birth certificate.
Ati yako nayo? Sio basi, sina nini?
Original kwanza, acha hizo duplicate.
Wita mama karen huyu
Akuje nazo, akuje nazo
Kwanza
mwenye
hapa.
yake si duplicate, yake ni original.
anasema. Waitwa wote hapa na daktari pia.
Akuje nazo hapa. Akuje nazo hapa. Si tuko studio?
Eh?
Eh.
Akuje nazo hapa.
Ala.
Kwani
Kwa nini sasa tutashinda tukiongea kitu moja kitu moja ma DNA ma DNA?
Nikupee time umpigie simu akuja na hiyo hizo ma birth certificate and whatever.
Ako nazo.
Wewe pigia bibi
Nakuuliza.
Ile kitu ile kitu sijui,
yako na wewe upigie bibi yako unasema.
unaulizwa? So, sikiza swali ya Senior Dave.
ile kitu si nipatie ruhusa nipige. Kwani?
Mimi swali nataka nikuulize. Toka nje, piga simu. Mwambie akuje na document.
Amwambie akuje, tamgoja hapa saa hii.
Akuje hapa.
Na ama umuendee mkuje na yeye. Bora tu tunataka kuona document.
Shukrani sana.
DNA lazima ifanywe.
Shukrani sana. Hata kama sikujui, nimesikia umeongea kitu ya maana.
Eh, DNA lazima ifanywe.
Umeongea kitu ya maana.
Eh.
Hiyo kitu umeongea hapo.
Mimi kitu nimewaambia. Wacha aende akuje na wao, wakuje na document. Sasa usieme zako.
Amerarua zangu.
Hata ni Mungu hauko umekuja na original copy.
Nilikuwa nimekuja na photocopy.
Geria, Geria.
Mimi nilikuwa nimeona huyu mzee wakati nilimuona hapa mara ya kwanza.
Mtoto anasoma Karen Wanjiru Kimani. Babake mzazi name Samson Kimani. Sijui Mwangi, something like that.
Sasa ona. Unaona hiyo kitu umefanya. Mimi nakwambia, acha nikwambie. Shukrani. Ukikubali tu hiyo DNA ifanyike.
DNA lazima itafanywa, usijali. Nita make sure imefanywa.
Ifanye DNA.
Hiyo pesa mimi mwenyewe nitatoa. Mimi mwenyewe niko ready kutoa hiyo pesa na nimekuja nayo. Niko nayo, niko nayo.
Uko nazo?
Ama nina nitoe hiyo pesa nikuja nayo hapa. Sina Dave.
Hapana, before ifike ni hapo, mimi kitu nataka kwanza ni mjadiliane.
Mimi nimesema shukrani. Huyo mzee.
Agree, DNA inafanywa.
Na mimi sijakataa.
DNA inafanywa.
Mimi sijakataa Senior Dave.
Tumesikizana DNA itafanywa.
Shida ni mimi
Bibi yako ako wapi? Huyo mama karen ako wapi?
Baba Dani ako wapi?
Mama karen ako wapi bibi yako?
na naweza muita.
Sawa, muite.
Naweza muita.
Muite.
Naweza muita hapa. Naweza ita.
Aite bibi yake. Eh?
Ameenda akiendaga.
Ati ameenda akiendaga.
Ni kama hajarudi. Acha apige simu, maybe atarudi hapa.
Mimi nitaita
Na mama karen na yeye.
Watakuja wote hapa.
Nataka wakuje hapa wote. DNA lazima ifanywe. Tumesikizana hivyo.
vizuri sana.
Eh, DNA lazima ifanywe.
Na shukrani.
Pesa mimi mwenyewe nitalipa.
Lazima ifanywe hiyo. Na mimi mwenyewe, mimi hakuna kitu nimekataa. Karen bado ni mtoto wangu. Mimi nampenda. Mimi nimemlea. Nyandarua nimeuza waru. Mimi hau. Alafu baba mwingine hapa anakuja kusema ati mtoto ni wake. Nimemsomesha Karen. Hii mambo ametoka akaenda Nairobi. Sijui kwa sister ya mama Karen. Imemharibu kichwa. Imemharibu kichwa kabisa. Sijui ameshikana na huyo mama, amemkoroga akili, amemroga. Huyo mama kwanza nilisikia ni Mkamba. Ah, amefanya kitu kingine. Yaani mimi tena leo nimechoma fia kutoka Nyandarua. Nimekuja mpaka hapa. Tena maneno ni ile ile. Ona karatasi birth certificate ya mtoto wangu. Hata ni bahati nimekuja na duplicate. Na ningekuwa nimekuja na original.
Usijali. DNA lazima itafanywa.
Niambie Senior Dave. Niambie Senior Dave. Mimi nifanye aje? Mkitaka niite mama Karen hapa, mimi nitamuita akuje hapa. Ndio tusuluhishe hii maneno vizuri. Mama Karen hata sijui alikuwa ameniambia mambo ya DNA, hakuna kitu atakataa sijui nini. Akikuja hapa atuelezee ama atakubali hiyo kitu.
We, najua mimi nashangaa.
Venye tu kunakuja kukikucha, kwa sababu sasa nasikia tena Baba Dan alikuwa amesema ni pesa, watoe pesa, ataenda DNA tena amekataa.
Amekataa. Si umesikia?
What is happening?
Amekataa. Kuna kitu anaficha huyu mzee. Eh?
Kama kuna kitu anaficha, mimi sijui.
Kuna kitu anaficha. Kama sio hivyo akili yake haiko sawa. Wewe unafaa hata apelekwe hospitali, hiyo kichwa yake haiko sawa.
Amekorogwa, amechanganywa na huyo mwanamke Mkamba huyo, sijui
Hajielewi.
hajielewi huyu mwanaume, hajielewi. Hajielewi. Sijui ama mshaifanya DNA ya huyo kijana wenu.
Mtoto ni wetu. Sawa, mtoto ni wetu.
Wenyu. Mshafanya DNA?
Tumefanya.
Kwa hivyo mko na proof kijana ni wenu huyo.
Kabisa.
Ile kitu nitasema, lazima tukue wajanja.
Na
Mimi naona it is good tutafute daktari.
Yes.
Daktari akuje hapa,
Yes.
akuja hapa.
wampate hapa,
Yes.
ama niache
Wapate daktari hapa
tutafute daktari akuje wapi? Hapa,
Na mimi hii pesa nikuje nayo. Nitoe niende nikutoe kwa simu, nikuje nayo.
ukuje naye.
Yes.
Na pesa hiyo kangu ati unaionyeshana, utarauliwa hapa. Ficha pesa, wacha ikae kwa simu.
Ikae kwa simu.
Pesa wacha ikae kwa simu.
Okay.
Unaweza kuwa nayo uishike hivi iraruliwe. Si ni hasara ni kwako?
Kwanza huyo bwana wako nimesikia, nimeona ako na makali sana.
Unaona? So kitu nitafanya, and I think I will call the doctor right now.
Pigie yeye.
Kwa nini? Je, nipige simu.
Apigiwe.
Muite huyo daktari.
Wacha wakuje wapate daktari hapa, si ndio?
Yes.
Muite huyo daktari. Mama, ile kitu umefanya ni kitu ya maana sana. Kama umekubali mambo ya DNA, mimi niko sawa.
Wacha tusikie kama daktari atapatikana. Daktari ako mteja. Sijui namba. Ni sawa, before warudi najua daktari atafungulia simu, si ndio?
Yes.
Wacha tukuwe na daktari hapa, akuje kama ni sample achukue, atuambie the way forward. Wakimpata wampata wapi?
Hapa.
Pigia bibi yako, wakikuja na hizo documents, mimi sitaki kujua, sijui kama mtoto ni wako, sijui kama ni wao, lakini ukweli utajulikana daktari akikuja hapa.
Lazima ijulikane ukweli.
Si ni kweli?
Ukweli.
Mbona tusije hapa tukishidia kitu moja?
Kwani nitaishi kwa giza mpaka lini? Mimi niko ready, nimesema nitatoa hiyo pesa. Na bado mzee wangu nasikia anabishana. Ako na shida gani? Unajua mimi simuelewi. Hataki ni tujue ukweli. Mimi nafanya hivi kwa sababu tu ya familia yangu. Na ndani akuwe sawa mahali yako. Na kila kitu tujue na vitu za ndani zipatikane. But yeye anabishana bado. Nini shida yake? Senior Dave.
Huyu mzee wako
Ama kuna kitu alikuwa amekwambia inamsumbua?
nakwambia amekorogwa kabisa, amekorogwa na huyo, amekorogwa na huyo Mkamba.
Senior Dave. Baba nani kuna kitu alikwambia inamsumbua? Juu hii ni serious sasa. Huwezi niambia anabishana, anaona kabisa kabisa bibi yake anatafuta amani, venye watapata amani wakae vizuri. Lakini bado anabishana.
Amekorogwa na huyo Mkamba. Amekorogwa kichwa kabisa.
Kwani amekoroga, kwani na yeye si mtu mzima? Si anafaa kujiamulia amesema ni sawa.
Huyo mama huyo ni mchawi huyo.
Wacha hii DNA ifanywe, at least kama ananipenda angekubali hii. Sio ni kuonyesha ananipendi.
Huyo mama ni mchawi, amemkoroga huyo mzee wako kabisa. Peleka mzee wako hata mahali pengine uone kama atasaidika. Huyo mzee ni mtu amekorogwa kabisa.
Senior Dave.
My guys, nikiangalia hapa naona ni kama daktari hapatikani kwa saa hii, sababu wakati napiga simu inasema iko mteja. Huwa mai, mimi nitaomba tu mnipe dakika kidogo tu nijaribu kutafuta huyo daktari, maybe on phone call ama ni track kwenye ako akifungulia simu ni muende ndio niweze kukuja naye hapa. Is that okay?
Yes.
To you my good people, kama kawaida watu wangu wa power, nitawaambia just stay tuned. Huku niko moto lakini tutaizima. We love you.